Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Clapping for Jesus.
Kama unampigia Yesu makofi,
You can do more better than that.
unaweza ukapiga makofi zaidi ya hapo.
You are the next to testify.
Wewe ndio unayefuatia kushuhudia.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini paza sauti, sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you blessed with the testimonies?
Umebarikiwa na shuhuda.
Somebody say, wow.
Mtu aseme wow.
Hit your chest and say, international testimony is my portion.
Piga kifua chako, sema shuhuda za kimataifa ni fungu langu.
Say, international testimonies are my portion.
Sema shuhuda za kimataifa ni fungu langu.
Hit your chest, hit your chest.
Piga kifua chako, piga kifua chako.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap and for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
You need to know who you are.
Unatakiwa ujue wewe ni nani na ujue ulichobeba na umjue Mungu wako.
I know what you carry. I know you are God. For the Bible said that I know their God
Kwa maana Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao
shall do exploit.
watafanya mambo makuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Others said, we can't get our visa. She said, I will get my visa.
Wengine wanasema watu wameshindwa kupata visa, yeye akasema mimi nitapata visa yangu.
Whether the devil like it or not.
Shetani apende au asipende.
Are you with me?
Uko na mimi?
Because she knew her God.
Kwa sababu alimjua Mungu wake.
Did she got her visa?
Je, alipata visa yake?
Did she got her visa?
Alipata visa yake.
And she said every country where she goes,
Na anasema kila nchi anayoenda
she take her TV partnership card
anaenda na kadi yake ya ubia wa TV
according to her father.
kama baba yake.
Like father, like daughter.
Kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
I possess this country.
Na miliki nchi hii.
All our three testimonies are international.
Shuhuda zake zote tatu ni za kimataifa.
International.
Za kimataifa.
Because she is a Christ Mandate television partner.
Kwa sababu yeye ni mbia wa Christ Mandate TV.
Receive international testimonies.
Pokea shuhuda za kimataifa.
I can't hear your amen.
Sisikie amina yako.
And the testimony also came because she launched my book on Sunday
Na shuhuda pia ilikuja kwa sababu alizindua kitabu changu Jumapili kabla ya kuondoka.
before she left. Clap and for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Receive your blessings in the name of Jesus.
Pokea baraka zako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's read Job 1:1.
Tusome Ayubu 1:1.
Job 1:1.
Ayubu 1:1.
Job 1:1.
Ayubu 1:1.
Message translation.
Message translation.
Job 1:1.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Are you there?
Mpo hapo?
Job was a man who lived in Uz. He was honest inside and out. A man of his word who was totally devoted to God and hated evil with passion.
Ayubu 1:1. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Thank you, Lord, for the reading of your word.
Asante Bwana kwa usomaji wa neno lako.
Take all the glory.
Pokea utukufu wote.
And the church shout amen.
Na kanisa lipaze sauti amina.
And the church shout amen.
Kanisa lipaze sauti amina.
And the church shout amen.
Kanisa lipaze sauti amina.
We will read verse 6,
Tutasoma mstari wa 6, wa 7,
7, 8,
wa 8,
9,
wa 9
and 10.
na wa 10.
One day when the angels came to report to God, Satan, who was the designated accuser, came along with them. God singled out Satan and said, what have you been up to? Satan answered God, going here and there, checking things out on earth. God said to Satan, have you noticed my friend Job? There is no one quiet like him, honest and true to his word, totally devoted to God and hating evil. Verse 9, Satan retorted, so do you think Job does all that out of the sheer goodness of his heart? Why? No one ever had it so good. You pamper him like a pet. Make sure nothing had happens to him or his family or his possessions. Bless everything he does. He can't lose.
Ayubu 1 mstari wa 6 mpaka wa 10. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku, huku humo. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Mstari wa 10. Wewe umzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezikabilia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can I hear amen?
Nisikie amina.
I'm sorry, you're going to be standing while I share this 5-minute message.
Samahani, mtasimama nikiwa nawapa ujumbe huu wa dakika 5.
Do we agree?
Tumekubaliana?
Eh? Okay. Sometimes back,
Kipindi fulani kilichopita
I shared a message with you,
nilishiriki nanyi ujumbe.
and the title was a question.
Kichwa cha habari ilikuwa ni swali.
Can God trust you?
Je, Mungu anaweza kukuamini?
What does it mean to be trusted?
Inamaanisha nini kuaminika?
Can someone believe you
Je, mtu anaweza kukuamini ukiongea?
when you speak? Many a times,
Mara nyingi
the Bible said we should trust God
Biblia inasema tumtumainie Mungu
because we have relationship with Him.
kwa sababu tuna mahusiano naye.
Are you with me?
Uko na mimi?
To be trustworthy means to be dependable.
Kuaminika inamaanisha mtu anaweza kukutegemea,
Probably as a result of your honesty
labda kutokana na kuwa mkweli
and sincerity.
na kusema vitu ambavyo ni kweli.
To be trustworthy means to be reliable.
Kuaminika inamaanisha mtu anaweza kukutumainia.
Now, our relationship with God,
Sasa mahusiano yetu na Mungu,
in fact, every relationship
kila mahusiano
is built on the bedrock of trust.
yanajengwa kwenye msingi wa uaminifu.
If the trust is broken, the relationship is broken.
Uaminifu ukivunjika, mahusiano yamevunjika.
The relationship between husband and wife,
Mahusiano kati ya mke na mume,
employers and employees,
kati ya mfanyakazi na waajiri,
every relationship
kila mahusiano
on earth and in heaven
duniani na mbinguni
is built on the bedrock of trust.
yanajengwa kwenye msingi wa uaminifu.
Look at the way God was vouching for Job.
Angalia namna ambavyo Mungu alikuwa anamtetea Ayubu.
He asked Satan, have you seen my friend?
Akamuuliza Shetani, umemwona rafiki yangu, mtumishi wangu Ayubu,
Have you seen my servant Job? A man who is honest.
mtu ambaye ni mkweli,
A man that is true to his word.
mtu ambaye anatimiza anachosema,
A man that is devoted to God.
mtu ambaye amejitoa kwa Mungu,
A man that hates evil and love good.
mtu anayechukia uovu na anapenda wema.
Now, when you say what it means to trust God, that is what God explained in Job 1:1 and verse 8.
Sasa unaposema inamaanisha nini? Inamaanisha nini kumtumainia Mungu? Ndio alichokisema kwenye Ayubu 1:1 na mstari wa 8.
Are you with me?
Uko na mimi?
The keys to win God's trust
Funguo za kupata ule namna ya Mungu kukuamini
is what God elucidated in verse 1 and verse 8.
ndicho Mungu alichofafanua kwenye mstari wa kwanza na wa 8.
Number one, be a honest man or woman.
Namba 1, kuwa mtu mkweli, mwanamke au mwanaume.
Be sincere.
Kuwa mkweli.
If you lack sincerity,
Kama unakosa kuwa mkweli,
it will be difficult for God to trust you.
itakuwa ni ngumu Mungu kukuamini.
It will be difficult for your wife or husband to trust you.
Itakuwa ni ngumu kwa mke wako au mume wako kukuamini.
It will be difficult for your employer
Itakuwa ni ngumu mwajiri wako kukuamini.
to trust you. That is it. Both Relationship with human and with God.
Ndivyo ilivyo kwenye mahusiano kati ya wanadamu na kwa Mungu.
Number two, be a man of your word.
Namba 2, kuwa mtu unayetimiza unachokisema.
When you speak, can people trust what you are saying?
Unapoongea watu wanaweza kuamini unachosema.
Integrity is to be a man of your word,
Uadilifu ni kuwa mtu unayetimiza unachosema, uwe mwanamke au mwanaume.
a woman of your word. You don't say one here and say two there.
Unaweza ukasema hapa kitu kimoja, kule ukasema vingine viwili tofauti.
Are you with me? In Matthew 5:37, he said, let your yes be yes.
Uko na mimi? Kwenye Mathayo 5:37 anasema acha ndio yako iwe ndio kweli, acha hapana yako iwe hapana kweli.
Let your no be no. A lot of people, even in the church,
Watu wengi hata kanisani
nobody can trust your word.
hakuna anaweza kuamini unachosema.
Now we're talking about, can you win God trust?
Sasa tunazungumzia, je, Mungu anaweza kukuamini?
Are you with me?
Uko na mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
For example,
Kwa mfano,
Saturday
Jumamosi
is another gathering of the Saint Service at Christ Mandate City.
ni ibada nyingine ya mkusanyiko wa watakatifu kwenye mji wa Christ Mandate.
Many of you have made a pledge for more than a year
Wengi wenu mmeahidi kwa zaidi ya mwaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
for the church construction. I know because of some circumstances,
Najua kwa sababu ya hali fulani hamjakomboa,
you have not redeemed. But I can tell you, if you don't redeem, you are not a man of your word.
lakini naweza kukwambia usipokomboa wewe si mtu unayetimiza unachosema.
You are not a woman of your word.
Uwe mwanamke au mwanaume.
Yeah.
Ndio.
And God cannot trust you with that kind of character.
Na Mungu hawezi kukuamini ukiwa na tabia ya namna hiyo.
Are you with me?
Uko na mimi?
This message is my message for second service.
Huu ni ujumbe wangu wa ibada ya pili,
But I'm taking 5 minutes
lakini natumia dakika 5
to lay foundation for it.
kuwekea msingi.
Be consistent with your word.
Fanya kwa uendelevu kile unachosema.
As a leader and as a person,
Kama kiongozi na kama mtu,
I'm careful with my word.
niko makini na maneno yangu
And I keep my word.
na natimiza ninachosema.
And if by anything beyond any circumstances that I don't meet up with my word,
Na kama kwa namna yoyote ile nikashindwa kutimiza nilichosema,
I will take responsibility for it and I will apologize. I will have to explain in details or in explicit.
nitawajibika, nitaomba radhi kwa hilo na nitaelezea kwa kina.
That is why you are still coming here.
Ndio maana nyie bado mnakuja hapa.
If you were coming here, I say one, do another, you won't come again.
Kama mngekuwa mnakuja hapa nasema kitu kingine nafanya kitu kingine, msingekuja tena.
Are you with me?
Uko na mimi?
You need to be a man or woman of your word.
Unahitaji kuwa mtu unayetimiza unachosema.
When you tell God, I will do this, can God trust that you're going to do it?
Unapomwambia Mungu kwamba nitafanya kitu fulani, je, Mungu anaweza kukuamini kwamba kweli utafanya?
And sometimes you don't say it with your word, as in physically or verbally.
Na wakati mwingine hausemi kwa mdomo wako kabisa kwa kusikika.
You say it in your heart.
Unasema moyoni mwako.
And when you say it in your heart, I will do this, you have already made a pledge to God.
Na unaposema moyoni mwako kwamba nitafanya kitu fulani, tayari ushamwahidi Mungu.
Whether I hear it or your neighbor hear it or not, in your heart you have made a pledge to God and God heard it.
Iwe mimi nimesikia au jirani yako amesikia ama hajasikia, lakini moyoni mwako umeshamwahidi Mungu.
That is how God operates.
Ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Number 3, dedicate or commit yourself in serving God faithfully.
Namba 3, kujitoa katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Dedicate or commit yourself to in serving God faithfully. If you want to win his heart, his trust.
Kujitoa katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu kama unataka akuamini.
Job 1:1 says, and he devoted himself to God.
Ayubu 1:1 anasema na akawa amejitoa kwa Mungu.
Devotion is commitment.
Kujitoa kwa Mungu ni kujikita.
Devotion is dedication.
Kujitoa ni kujitoa kwa ajili ya kitu fulani.
If you want to win his trust,
Kama unataka kupata yeye kukuamini,
no matter the situation, I will serve the Lord in all the days of my life.
haijalishi hali ikoje, nitamtumikia Bwana siku zote za maisha yangu.
Job lost everything.
Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakumwacha Mungu.
He never forsake God. He continued to serve him
Aliendelea kumtumikia katika utajiri na katika umaskini.
in riches and in poverty. As a matter of fact, the Bible said Job was very wealthy.
Biblia inasema Ayubu alikuwa tajiri sana.
And Satan said, Allow me to take all the things you gave to him. He will stop serving you.
Na shetani akasema niruhusu nichukue kila kitu ulichompa, ataacha kukutumikia.
And God said, take everything, but don't touch his heart.
Na Mungu akasema chukua kila kitu lakini usiguse moyo wake.
And Job lost everything. He was still devoted in serving God.
Japokuwa Ayubu alipoteza kila kitu lakini bado alikuwa amejitoa kumtumikia Mungu.
So, until you come to that point,
Kwa mpaka utakapofika hatua hiyo
no, that no matter what happened,
kwamba haijalishi nini kinatokea, utabaki na Mungu.
you will stay with God. You can't win God's trust.
Mungu hawezi kukuamini.
Many of you serve God when things are going well.
Wengi wenu mnamtumikia Mungu pale ambapo mambo yanaenda vizuri.
Many of you believe only when things are going well, God is good. When things are not going well, God is not good.
Wengi wenu mnaamini kwamba mambo yakiwa yanaenda vizuri Mungu ni mwema, yakiwa hayaendi vizuri Mungu si mwema.
God is always good.
Mungu ni mwema siku zote.
Whether it's going well for you or not, God is always good.
Iwe anakuendea vizuri au la, Mungu ni mwema siku zote.
Number 4, have faith in God as well.
Namba 4, muamini Mungu pia.
Have faith in God as well.
Muamini Mungu pia.
In other words, trust Him for Him to trust you.
Kwa maneno mengine, muamini yeye ili yeye akuamini.
Trust Him for Him to trust you.
Muamini Mungu ili Mungu akuamini.
If you want to win His trust,
Kama unataka akuamini, muamini yeye kwanza.
first of all, trust Him. That is, believe that He is trustable.
Amini kwamba anaaminika.
He is faithful to them that diligently seek for Him.
Ni mwaminifu kwa wale wamtafutao kwa bidii.
Are you with me?
Uko na mimi?
It is hard to trust someone that can't trust you.
Ni ngumu kumwamini mtu ambaye yeye hakuamini.
Number 5, hate evil
Namba 5, chukia uovu
and love God with good character.
na mpende Mungu kwa tabia njema.
You must hate evil.
Lazima uchukie uovu.
In Job 1:1, he said, Job hates evil.
Kwenye Ayubu 1:1 anasema Ayubu alichukia uovu.
Anywhere there is evil, he hates it.
Popote penye uovu alikuwa anachukia.
Do you love evil?
Je, unapenda uovu?
Your heart knows.
Moyo wako ndo unajua.
If you like doing evil to others,
Kama unapenda kuwatendea wengine uovu,
when you find happiness,
kikupata furaha
when somebody is going through things,
pale ambapo mtu anapitia mambo fulani,
when you are happy when others are going through pain,
unapofurahia wengine wakiwa wanapitia maumivu, inamaanisha unapenda uovu.
it means you love evil. If you are celebrating for the downfall of your neighbor, you love evil.
Kama unasherehekea anguko la jirani yako, unapenda uovu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
You must hate evil.
Lazima uchukie uovu.
When you see where others are humiliated,
Unapoona wengine wanadhalilishwa, wananyanyaswa, wanatendewa vibaya, wanadhulumiwa, unasimama kwa ajili yao, unawatetea,
maltreated, mistreated, shortchanged, you stand for them. You defend them. You become a voice of the voiceless.
unakuwa sauti kwa wale wasio na sauti,
You become a father of the fatherless.
unakuwa baba wa wale wasio na baba, unakuwa mama wa wale wasio na mama.
You become a mother of the motherless. It's a sign that you hate evil.
Ni ishara kwamba unachukia uovu.
I can tell you.
Nakwambia.
Ndio.
Yes.
When you see people lying
Unapoona watu wanadanganya na uko kimya, unapenda uovu.
and you are quiet, you love evil. Ndio.
Yes.
Yeah.
Ndio.
Number 5.
Namba 5, namba 6.
Number 6. Be obedient to his word and his commandment.
Tii neno lake na amri zake.
If you want to win his trust, be obedient to his word and his commandment.
Kama unataka akuamini, tii neno lake na amri zake.
His words are the whole word of God.
Neno lake ni neno lote la Mungu.
But inside the whole word of God, there are his commandment.
Ndani ya neno zima la Mungu kuna amri zake.
For example, pay tithe.
Kwa mfano, toa zaka, hiyo ni amri.
That is a commandment. Are you with me?
Uko na mimi?
Thou shalt not kill.
Hautakiwi kuua, usiue, usiibe,
Thou shalt not steal. Thou shalt not, bear false witness.
usiwe shahidi wa uongo.
Those are commandments.
Hizo ni amri.
That is what commandment.
Hizo ndo amri.
Now,
Sasa
the word of God can come in logos or in rhema.
neno la Mungu linaweza kuja katika kuandikwa ama katika mafunuo.
The word of God can come from God.
Neno la Mungu linaweza katoka kwa Mungu.
The written word is the word of God.
Neno lililoandikwa ni neno la Mungu.
The one he spoke to you is a word from God.
Analoongea na wewe moja kwa moja ni neno kutoka kwa Mungu.
You are sleeping and the Lord said, wake up, go and do this and this. That is a word from God.
Kwa mfano umelala, Bwana anakuambia amka kafanya hiki na hiki, hilo ni neno kutoka kwa Mungu.
He might wake up and say, he might tell you, take everything you have, go and give it to church or go and give it to charity.
Anaweza akakwambia chukua kila kitu ulicho nacho katoe kanisani ama kawasaidie wale wanaohitaji.
When Jesus told the rich man,
Yesu alipomwambia yule mtu tajiri
you have done well by keeping all the commandments, but one is remaining.
kwamba umefanya vizuri kutii amri zote, lakini kitu kimoja kimebakia,
Go and sell everything, give it to the poor.
kauze kila kitu wape maskini.
That is a word from God, not word of God.
Hilo ni neno kutoka kwa Mungu, sio neno la Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
And that was word from God. So you need to understand this,
Kwa unatakiwa kuelewa hili
that you must be obedient to his word and his commandment.
kwamba lazima utii neno lake na amri zake.
So when you have gotten to that level, he can trust you.
Kwa unapofika kiwango hiko anaweza sasa kukuamini.
He can vouch for you.
Anaweza akakutetea kama Ayubu.
Like Job. Because we only know that Job persevered in difficult time. But we didn't know the trust. We didn't highlight more on the trust.
Tunajua tu kwamba Ayubu alivumilia katika kipindi kile kigumu, lakini hatujajikita zaidi kuangalia kule kuaminiwa kwake.
Then number 7, live a holy and a righteous life.
Namba 7, ishi maisha matakatifu na ya haki.
If you want God to trust you.
Kama unataka Mungu akuamini.
Those are the 7 major keys, even though there are other keys.
Hizo ndo funguo kuu 7, japokuwa ziko nyingine pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Can God trust you?
Je, Mungu anaweza kukuamini?
A lot of you just come to church because of what you can get from God.
Wengi wenu mnakuja tu kanisani kwa sababu ya kile ambacho mnaweza kupata kutoka kwa Mungu.
But because you haven't built trust,
Lakini kwa sababu hamjajenga uaminifu,
you are not getting what you want.
hampati mnachokitaka.
How many of you know that
Wangapi wenu mnajua kwamba
every relationship you have discovered you have,
kila mahusiano ambayo umegundua unayo,
that maybe a man or woman is around you because of what he can get, not because he loves you?
labda mwanamke au mwanaume yuko karibu na wewe kwa sababu ya kile anachoweza kupata, sio kwa sababu anakupenda.
You're always careful about that relationship.
Unakuwa uko makini na hayo mahusiano, si ndio?
Right? You don't pay so much attention.
Hauweki umakini sana huko.
You don't put that kind of people as important people in your life.
Hawachukulii hao watu kama watu muhimu maishani mwako.
People that are around you because of what they can get.
Watu ambao wako karibu na wewe kwa sababu ya kile wanachoweza kupata.
Even though that you give, you don't care.
Japokuwa unatoa tu, haujali.
Sometimes you give.
Wakati mwingine unatoa tu.
But you don't put them, you don't share deep things about your life.
Lakini kuna mambo ya kina kuhusiana na maisha yako huambii, hawaamini.
You don't trust them. Because if there is nothing they can get, you can't see them around you.
Kwa sababu wakiwa hawana cha kupata kutoka kwako hawatakuwa karibu na wewe.
How many of you understand what I'm saying?
Wangapi wenu mnaelewa ninachosema?
Now, ask yourself, are you like that around God?
Sasa jiulize. Je, wewe ni mtu wa namna hiyo karibu na Mungu?
Are you just coming to church because of what God will do? If God didn't do anything, you can be faithful to him.
Je, unakuja tu kanisani kwa sababu ya kile ambacho Mungu anaweza kukutendea? Asipokutendea chochote huwezi kuwa mwaminifu kwake?
I'm leaving you with that question.
Na kuacha na hilo swali.
You will answer it.
Utalijibu.
And if it is true you are with God
Na kama ni kweli kwamba uko na Mungu kwa sababu ya kile unachoweza kupata,
because of what you can get, you need to change this relationship
inabidi ubadilishe hayo mahusiano.
and be around God because you love him.
Uwe karibu na Mungu kwa sababu unampenda.
And rebuild your trust with God.
Na jenga upya uaminifu wako kwake.
If you have ever made a pledge in the church,
Kama umewahi kuahidi ahadi yoyote kanisani, lazima utimize.
you must fulfill it. Are you with me?
Uko na mimi?
Otherwise, till Jesus come, God can't trust you.
Asivyo, mpaka Yesu atakaporudi, Mungu hataweza kukuamini.
God bless you.
Mungu awabariki.
Lift up your right hand.
Inua juu mkono.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.